Isaya mlango wa 34 kichwa cha somo la leo kinasema dunia inaelekea kwenye maangamizi. Dunia inaelekea kwenye maangamizi. Au unaweza kusema vile vile kichwa kingine ni kutafuta hoja inayobeba ujumbe mkubwa uliomo humu. Nasema hasira ya Mungu juu ya ulimwengu. Hasira ya Mungu juu ya ulimwengu. Labda tuchukulie kichwa cha pili ndio kizito zaidi. Hasira ya Mungu juu ya ulimwengu. Tumesomewa mistari sio mingi sana, iko 30, iko 17 katika mlango wa 34 wa kitabu cha Isaya. Ni mlango wenye kutaja hasira za Mungu. Kweli Mungu ana pande zote. Ana pande ya furaha zake na anapoifurahia kazi ya mikono yake na wepesi wake na rehema zake, lakini pia Biblia inasema mara nyingi habari za Mungu mwenye hasira zake. Na ndangulia pia kusema kwamba mlango ujao, mlango wa 35, utakuwa kinyume cha huu wa 34. Huu wa 34 ni hasira za Mungu. Huu mlango utafanana na mlango wa 24 huko nyuma kidogo. Ina milango kama 11 iliyopita. Mlango wa 35 utakuwa ni unaonyesha pia upande wa pili wa Mungu, wa huruma za Mungu. Na sio kwamba anawakasirikia alafu kesho anawafurahia, hapana. Na anakasirika kwa wale waliomuudhi, wakimgeukia anawahurumia. Tofauti na mwanadamu, mtu anaweza kuomba msamaha, usiwe tayari kumsamehe. Na ni jukumu letu kujifunza kuwa kama Mungu, kwamba anaweza kawa na hasira kali lakini vile akawa mwenye kusamehe sana. Biblia inasema Bwana ni mwenye rehema na fadhili. Lakini vile vile ni Mungu aliyeumba jehanamu ya mtu kwa wale ambao hawatataka msamaha wake kupitia katika Kristo Yesu aliyemtoa kwa ajili ya kuisamehe dunia na kuiokoa dunia. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wa Kristo, na hili ni tatizo kabisa, ngoja tutangulie kwa kidogo kwa ukali kama Mungu ambavyo anakuwa mkali. Ni tatizo kwamba sisi wa Kristo wanadamu tunataka kusikia habari za Mungu pale tu anapokuwa anabariki, anapokuwa anabariki, anasamehe, anafanya nini. Vyote hivyo Mungu anafanya. Lakini tusiache kusikia pale Mungu vile vile anapokuwa amekasirika, akiwa anaonya, akiwa anakaripia, akiwa ana hukumu vile vile. Kuna wakati Mungu anafika anahukumu. Leo hii kuna hukumu za dunia za Mungu zinakuja juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo Mungu anapokuwa ananena maneno makali ili kusudi tupone, sisi ni nani mpaka tupinge? Sisi ni nani hata tupuuzie? Kama ambavyo makanisa yanapuuzia. Yaani Wakristo na mchungaji akitaka kuhubiri, na ndio sababu tushasema hawana uwezo wa kuhubiri sura kwa sura, sura kwa sura, kwa mfano kama kitabu cha Isaya chenye sura 66. Uma atakutana na hasira za Mungu nyingi, atashindwa kuzisema. Kwa hiyo inabidi anyofoe nyofoe, achague chague. Huu ni Ukristo dhaifu na ni Ukristo wa kumpinga Mungu. Kimsingi ni kama kumpinga Mungu. Unatafuta tu vile atakavyokuambia. Kwa hiyo ni vizuri. Na ngoja niwaambieni, kwa ulimwengu ulipofikia, kwa jinsi ambapo tumefika sehemu ya Kristo na nasema Wakristo kwa sababu Mungu analenga sana Wakristo na wote ambao watataka kuingia katika huo. Lakini anaisema dunia. Kwa mfano leo tunaona akinena dunia nzima, hachagui, anasema wote. Tuwe na tabia kwa kipindi hiki ambacho dunia imeenda mbali sana na mapenzi ya Mungu, tuwe na tabia ya kupenda kusikia maonyo zaidi kuliko kusikia sifa za Mungu kweli akitusifia. Na ni mara chache sana kwenye Biblia kusikia Mungu anawasifia wanadamu kwamba wamekuwa wema. Ni mara chache pale ambapo labda wanapokuwa wametubu na kugeuka. Kwa mfano kuna watu wa Ninawi. Ninawi ni maeneo ya asili ya taifa la leo hili ambalo limetoka kupigwa na linaloendelea kupigwa na matetemeko. Mungu alimtuma Yona, Nabii Yona. Yona akataka kukataa, akakimbia akaenda Spain. Ni sehemu inaitwa Tarshish, ndio Spain ya leo. Mungu akamrudisha, nakumbuka ule muujiza Mkristo anatakiwa anajua. Baadaye akaenda kule. Alivyoenda kuwahubiri, wakasikiliza kweli, wakatubu, wakageuka. Mungu akasema kwa kweli hawa watu ninawasamehe kwa sababu wamegeuka. Je, wangekuwa hawataki kusikia makemeo ya Mungu, makaripio ya Mungu, maonyo ya Mungu, wangepata nafasi ya kupona kama waliopona wakati wa Yona? Wasingeweza. Kwa hiyo imetupasa sisi Na wewe unayetusikiliza kutokea mbali, na wewe ambaye utapata bahati tu ya kusikia hii sauti mara moja hii, uwe na tabia ya kupenda kusikiliza maonyo ya Mungu na kugeuka ili kusudi uweze kupona. Ni sana mtu, ni sana mgonjwa asiyetaka kunywa dawa. Alafu anategemea hii dawa ni chungu. Ukimwi utammaliza huyo. Siko hapa nahubiri habari za dawa na nini, natoa mfano. Ukisoma kwenye Isaya 24, bado niko kwenye utangulizi. So utangulizi lazima uwe mrefu kwenye makanisa yetu haya, kwa sababu Wakristo hatuna tabia ya kuelewa makusudi ya somo mara moja mpaka tufanuliwe mara nyingi, lakini sio baya tufanye tu. Kwenye Isaya 24 nimesema ni mlango mwingine ambao Mungu alikuwa na makemeo makali. Nitakuja kukumbusha kwamba kwenye Isaya 35 wiki ijayo atakuwa anaongea vitu vyepesi vizuri. Navyo tupende kuvisikia na hivi tuvisikie. Lakini kwenye Isaya 24 anasema dunia ina waya waya, dunia inashindwa shindwa, inavunjika vunjika, inaanguka anguka. Sasa kama kitu kiko katika hatari ya kuwaya waya na kuanguka na kupotea, dawa yake ni kupona na kugeuka na kumwangalia Mungu. Kwa hiyo tuwe na hiyo tabia. Kama Mungu anakemea, sisi ni nani hata tusipokee? Sisi ni nani hata tuzibe masikio? Hata tuzibe masikio. Sio tabia nzuri. Kwa hiyo kwa wewe ulioko hapa na yule anayetufuatia kutokea mbali na mimi mwenyewe naye nena haya maneno ni sauti ya Mungu. Tuwe na tabia ya kupenda kusikia makemeo ya Mungu. Kwa hiyo kitu cha somo kinasema hasira ya Mungu juu ya dunia. Wewe nitakuja kusema kwa Mkristo na kwa mtu yote yule mwenye mguso hasa ni mpaka wewe umesikia neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ndilo linaweza kukuambia yaliyoko mbele yako. Kwa Mkristo mwenye mguso wa Mungu, mwenye sauti ya Mungu ikinena kwenye masikio yake, kwenye moyo wake wa ndani. Sio somo la ajabu kusikia likihubiriwa leo. Kwamba hasira za Mungu zimewaka juu ya dunia, juu ya walimwengu. Ni somo ambalo sio halitakiwi kuwa geni, lakini kwa tulio wengi linakuwa geni, inatulazimu unapokuwa unahubiri ulirudie rudie, utoe mifano, ufafanue ili kusudi angalau Mkristo aweze kutiwa kanuru kidogo aone. Leo hii dunia ya Wakristo, makanisa yamejawa na kwenda kupata mabaraka baraka baraka baraka. Jamani, hemu endeleeni kusikiliza hayo, lakini ingekuwa vema leo uisikie sauti ya Mungu yote. Ujue na pale Mungu anapoonya. Tumekuwa tunasema habari za vita na mateso yaliyoko kwenye uso wa dunia. Na ngoja ni tusome kwa mfano mstari wa pili. Tuko tunasoma Isaya 34. Tusome mstari wa pili, anasema hivi: maana Bwana ana ghadhabu juu ya mataifa yote na hasira kali juu ya jeshi lake lote, amewaangamiza kabisa, amewatoa waende kuchinjwa. Mstari wa tatu anasema watu waliouawa watatupwa nje na uvundo wa maiti zao utapaa juu na milima itayeyushwa kwa damu yao. Yaani maana damu inatoka nyingi kiasi kwamba inatengeneza kama mto wa maji, kama mafuriko yanayeyushwa, yanakula mlima. Ndio lugha anayotumia picha. Ni maneno makali. Sasa Mkristo, wewe uliopewa kubeba maono ya Mungu, wewe Biblia inasema wewe ndio nuru ya ulimwengu. Unasikia maneno haya, unayaweka kapuni, unaziba masikio. Hiyo dunia itaponea wapi? Je, itamzuia Mungu kutimiza makusudi yake? No, haitaweza. Na kimsingi inaweza ikafanya Mungu aharakishe hukumu yake. Akiona hawasikii sikii, akisikia kuna wawili watatu watatu, akasikia kuna akina Lutu wanaishi Sodoma kule. Leo hii dunia imekuwa Sodoma. Sasa hivi ushoga umekuwa kama sasa ndio na matendo yote yanaendana na ushoga. Na umalaya na uchafu na kuvaa uchi na kufanya nini na tamaa na rushwa na kila uchafu umekuwa sasa ndio kama ngoma inayopendeza kwenye masikio ya ulimwengu huu na Wakristo wao. Alafu watu wakatae dawa kama hii. Biblia inasema je, sisi tutapataje kupona? Anasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa pili mstari wa 3. Anasema tutapataje kupona tusipoijali Injili au wokovu wa namna hii. Amina.
Maneno kidogo makali. Na Mungu ni mwenye rehema sana. Akiona watu, alivyosikia watu wa Ninawi waliokuwa wamemuudhi kweli, alikuwa amewapa siku 40 peke yake, hazikuwa nyingi sana. Lakini ndani ya siku 40 wakafanya mambo makubwa, ile hasira ya Mungu yote ikayeyuka. Kaondoka. Je, hasira ya Mungu juu ya dunia itayeyuka? Hapana. Hakuna hiyo dalili. Biblia iko wazi. Tuangalie sehemu kadhaa kadhaa mtu anasema, sasa haya mambo unayosema si ni Isaya 34, Isaya asilishapita. Hebu ngoja tuone vitu ambavyo havijapita, vilivyo kwenye Agano Jipya vinavyonena maneno sawa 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 na haya. Vinavyosema maneno sawa sawa na haya. Hebu tuangalie kuna kitu kinaitwa dhiki kuu ya dunia. Iko mbele yetu. Iko mbele ya inakuja. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, mtuende pale tuanze kuangalia haya makemeo ya Mungu kwenye Isaya 34 ambayo watu au Wakristo wakiwaongoza watu wenyewe au watu wa Biblia wanaweza wakataka wakapenda wakatae, yani wakayakataa yale maneno kwa kujificha nyuma kusema kwamba yalishapita. Sasa ngoja tuone, je, hayasemi sambamba na mambo ambayo yako mbele yetu, yako yanakuja mbele ya dunia? Hem tuangalie mambo yaliyoko mbele ya dunia ambayo yanafanana na haya au yanaelezea haya yaliyoko mbele. Hem tuangalie Mathayo mlango wa 24, huu ni ule mlango unaohusu ujio wa pili wa Yesu Kristo. Kabla Yesu Kristo hajaja, ndio sababu Biblia inasema ulimwengu wote utaomboleza ukishaona habari za Yesu Kristo kurudi. Biblia inasema atarudi akiwa kama simba. Ni nani ambaye atafurahia kuona simba anakuja nyumbani kwake? Lakini alikuja mara ya kwanza kama mwana-kondoo aliyechinjwa ili kusudi waponye, damu yake iwaoshe, ituoshe wote. Waliooshwa wakaosheka, wasiooshwa wanasubiri simba arudi mara ya pili. Anabadilika. Hem tusome kutoka katika kitabu cha. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kuongea maneno mepesi matamu tofauti na yale yaliyoandikwa kwenye sura ya leo. Na nikijaribu kuyapunguza punguza ukali na kuyaficha ficha nitakuwa nabii wa uongo. Kwani maneno yaliyoko ni makali, inabidi tuyasome kama yalivyo ili kusudi sauti ya Mungu isikike kama alivyoimaanisha, alivyoilenga kusikika. Biblia inasema katika Mathayo 24, tusome mstari ule wa 21, anasema hivi: Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Hayo maneno hayatofautiani na hasira ya Mungu anayesema katika kitabu cha. Dhiki kuu itakuwa inalenga watu wanaojiita watu wa Mungu, watu wa Biblia, watu waliomsikia Mungu. Na hao ndo wana nafuu. Kwa sababu wakipigwa katika ile dhiki, baadaye kutakuwa na ghadhabu ya Mungu tutaiona. Hiyo ni dhiki tu inatangulia. Itaanza ikiongoza na shetani na mpinga Kristo. Alafu tusome katika kwa hiyo makali hayo, makali ya upanga, mapigo hayo tunaona kwamba bado yako huko mbele. Mtu atakayesema Isaya 34 ishapita atakuwa ameamua tu kusema, lakini ufafanuzi wake ni vitu ambavyo viko mbele ya dunia. Na tutaenda mpaka katika Ufunuo. Ukisoma katika Luka 21 ni mlango sambamba na Mathayo 24, vinaongea kitu kimoja kwa kiasi chake. Au ni hoja ile ile. Luka kwa mfano anasema Luka 21 tusome 25 na 26. Luka 21 25 26. Sema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota katika nchi, dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakao upata ulimwengu. Unaona kwamba hapa sio watu wachache, ni ulimwengu. Haya maneno ni mepesi aliyosema huko. Yako mbele. Sasa ni mawili. Aidha tuchague kuamini kwamba haya Mungu anasema lakini ni maneno tu, haweza katenda. Hiyo ni aina moja ya kufikiria vibaya, ya kuharibika. Ni sawa na swala aone simba asema yule simba ni katuni tu, hasio simba wa kweli. Atakuja amuue. Nadhani swala akiona simba au nyati atakimbia angalau atachukua tahadhari fulani. Kwa hiyo Wakristo wanaamua wanapuuzia na dunia inaenda sambamba nao. Ukisoma katika Luka 23:29 mbele kidogo tu Yesu alikuwa anawagusia gusia mambo yatakayokuja vile. 23 29 anasema hivi. Luka 23:29 anasema Kwa maana tazama siku zitakuja watakaposema heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo mstari wa 30, ndipo watakapoanza kuiambia milima tuangukieni na vilima tufunikeni. Hebu jiulize, mtu anafika sehemu fulani anaomba mlima umlalie. Manake hana mbadala, hana jinsi nyingine. Hali ni mbaya. Unatamani ardhi ikulalie, mlima ukulalie au kae uingie shimoni. Hizi anasa anasa zitakuwa hazina nafasi tena. Hizi pombe, hii pombe iliyojawa na masigara yani mtu yuko sehemu moja, mbele yake kuna mpira, kuna pombe, kuna malaya, kuna sigara, kuna mashoga. Mwaka unaenda mwaka unarudi, hivyo vitu havitakuwa na ladha wakati mtu anasema milima tuangukieni. Anasema ni Kristo, mimi nadhani kuna haja ya kumwamini. Hapo twende katika kitabu cha Petro. Petro wa kwanza 4:17. Petro wa kwanza 4:17. Niko najaribu kuonyesha vitu ambavyo vilivyo kwenye Agano Jipya, vilivyoko mbele ya dunia ambavyo havijaja, ambavyo vinafafanua hii hasira ya Mungu tunayoiona katika kitabu cha Isaya mlango wa 34 ambao tuko pale. Na kwa nini ninaenda katika undani wa haya mambo? Kwa sababu kwanza Mungu anaenda katika undani na sina neno langu nililosema isipokuwa ninajua Biblia, kwa hiyo naenda tu ninaleta sehemu ambayo inafafanua. Na ndiyo kazi ya mhubiri, ni kwenda kwenye sehemu nyingine ya Biblia, akaenda kufafanua sehemu nyingine ambapo mtu ngedhani labda ni vitu vishapita, kumbe vipo mbele vinakuja. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari mwishoni kabisa mwa Biblia, sehemu ya mwisho mwisho ambapo bado hapajaguswa, hapajaja kwenye uso wa dunia. Petro wa kwanza 4:17 anasema hivi: Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi mwisho wa wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Wengine wanakuambia sisi tutakuwa tumeshanyakuliwa. Yote matatizo tutakuwa hatupo. Mungu anasema hukumu inaanzia kwenye nyumba ya Mungu. Sasa tuulize, huyo naye atakayekuwa amenyakuliwa ambaye hayuko kwenye nyumba ya Mungu ni mtu gani? Kwenye nyumba ya Mungu nadhani ndio wanatakiwa wanyakuliwe. Lakini Mungu anasema hukumu inaanzia mle. Na anasema je, kama hawa wanahukumiwa wanapigwa hivi, je, wale wasioitii injili, wasiowahi hata siku moja kukubali kusikia hata neno la Mungu? Isaya anasema na Petro na Paulo anamnukuu katika kitabu cha Warumi milango ya mwisho mwishoni mlango wa 10. Anasema je, watu hawakusikia kana kwamba labda waje wajitetee kwamba hatukujua kwamba kuna Mungu anakuja na atahukumu? Anasema sauti yake imeenea katika ulimwengu wote. Kwa hiyo anasema hakuna atakaye kusema kwamba vitu wanavyosema bwana Biblia sijawahi kusikia, sijui kama mimi sijawahi kusikia kwamba kuna jehanamu ya moto, na kuhakikisha hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kusikia. Tofauti yao ni kwamba tu mmoja anaamua anaikataa. Sasa kukataa kitu hakuna maana kwamba ndio kusema kwamba hakipo. Ni sana mtu anasema wewe utafungwa. Hapana, siamini katika kama kuna gereza. Utagongwa miaka 30. Hata ukisema kwamba sitaenda utapelekwa kwa pingu. Imeandikwa huko. Kidogo maneno hapa ya leo ni makali kidogo. Lakini yameandikwa. Hebu niulizeni kuna kitu gani ambacho nimekisema hakikuandikwa kwenye Biblia? Au basi ni mawili, mhubiri achague awe kama wao asiseme kilichoandikwa, kwa sababu mlango wa leo umeandikwa habari za hukumu. Wiki ijayo tutakuwa tunaongea vitu ambavyo sio vya hukumu, kwa sababu Mungu anavisema vyote pia. Na anasema ni nani atakuwa huku na nani ambaye atakuwa huku kwingine. Hem tuende katika kitabu cha, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 6, hem tusome Ufunuo mlango wa 6, tutakuwa huko sio muda mrefu. Hizo zote ilikuwa ni habari za dhiki kuu. Hem tusome baada ya dhiki kuu kuna kitu katikati yake kutakuwa kuna kitu kinaitwa unyakuo. Tunasoma kitabu cha Ufunuo kipindi hiki, nitaendelea kufafanua haya mambo, najua ni magumu kwa Kristo kabisa. Katikati ya dhiki kuu itakayokuwa inasimamiwa na mpinga Kristo kwa niaba ya shetani, kutapita unyakuo, Kristo ndo atakuja. Sasa wakati anakuja ndipo atakuwa anatangaza hasira kwa ulimwengu kabisa wa giza sasa. Maana hawa wa kwanza wamepita kwenye mapigo ya mpinga Kristo. Na anawapiga wote, njaa itapiga wote. Sasa akisha wachukua walio wake, wameshapigwa na njaa, vita na magonjwa, kuna ananyakua, akishanyakua kunaanza sasa kitu kinaitwa ghadhabu sasa. Hiyo ni ya Mungu mwenyewe. Hem tuisome, hem tusikie hiyo ghadhabu ina sauti inasemwaje na Biblia.
Je, inatofautiana sana na Isaya 34 tuliyosoma leo? Tunayosoma leo? Anasema Ufunuo 6:14 anasema hivi. Ufunuo 6:14 anasema mbingu zikaondolewa kama ukurasa. Tuisome katika tusome Isaya 34:4. Labda sita. Anasema na jeshi nimetoka kuisoma mbingu zikaondolewa kama ukurasa kwenye Ufunuo 6:14. Ufunuo ni vitu vya baadaye havijaja. Kabisa mtu yeyote ambaye alishawahi kusikia habari za Biblia, huwezi kusema kwamba Ufunuo ishapita. Iko mbele. Sasa tunaona Mungu anasema huko mbele mbingu zitaondolewa kama ukurasa. Hem tuangalie je iko tofauti na Isaya wanaotaka kuambia hiyo ishapita. Je, hawaongei kitu kimoja? Isaya 34:4 anasema hivi. Na jeshi lote la mbinguni litafumuliwa na mbingu zitakunjwa kama ukurasa. Si maneno yale. Kwa hiyo haya yaliyoko huku wanaokuambia yalishapitwa na wakati ndio yanasemwa katika Ufunuo kwamba yanakuja. Tufafanue kiasi gani watu waweze kuamua kusikia. Haya. Tusome Ufunuo 16:1. Tusikie ghadhabu ya Mungu ikielezwa kwa mara ya pili katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 16:1 anasema hivi. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya dunia, juu ya nchi. Ninyi mambo ya wakati ujao. Nadhani mhubiri mwema ni yule atakayekuambia mambo haya kuliko atakayekuambia kwamba akakudanganya kwamba anaenda kukupa VX. Akakudanganya kwamba mnaenda kujenga na nyumba kubwa. Wakati anaijenga yeye kwa hela yako, lakini anakuambia anakupa ya kiimani. Akakataa kuambia Biblia, akakwambia tamaa ya moyo wake na ya moyo wako na masikio yako. Jamani tufike sio fulani. Hata kama tutabaki watano, hata tutabaki 10, hata tutabaki 100 ndani ya taifa kubwa kama Tanzania, lakini wenye kuamini kweli tuamini kweli. Na wewe unayetusikia kutokea mbali usiendelee kujificha nyuma ya mtandao. Njoo tufanye kazi ya Mungu. Njoo tufunue siri za Mungu zilizojificha na sio siri, ziko kwenye kitabu cha Mungu ambacho ndio kitabu kinachoongoza kwa kuwa wazi mbele ya wanadamu. Kiko ni kitabu gani unaweza kukikuta kiko kingi kwenye simu, kwenye applications za simu? Ni Biblia. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekuambia hatukujua kwa sababu kilikuwa kwenye simu zile zile ambapo unatumia na message kila siku na WhatsApp na Instagram na Twitter, kila kitu kiko kimejichanganya humo, na ili kusudi mwanadamu yote asiwe na udhuru. Asije akasingizia. Wakati unatuma Instagram pale picha chafu, si uliona kuna application ya Biblia pembeni? Kwa nini uchagua hii ukaacha hii? Hapo tulikuwa mbele kuna kitu kinaitwa vita vya Magedoni, sina muda. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa vita vya Gogi na Magogi. Vyote ni mapigo ya Mungu juu ya uso wa dunia. Japo sehemu kubwa ya hayo mapigo yeye aliyemwamini Yesu Kristo. Mtu kama mimi nayeongea na wewe kama unaamini hivyo, tutakuwa tumeshanyakuliwa. Lakini dhiki kuu ya dunia miaka 3.5, wiki 42, siku 1290 au 1260, sehemu nyingine hizo namba zina namba zinahesabiwa tofauti kidogo, lakini ni namba hiyo hiyo 1260 1290. Hicho kipindi anaposema ninaanza kufanya hukumu kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba ya Bwana, na ndipo watu wa Mungu nao watakuwemo humo humo. Lakini anasema hizo siku atafika kipindi fulani azikatize. La sivyo hakuna atakayeokoka hata mmoja. Sio kuokoka kwenda mbinguni, hapana. Ni kubaki hai katika umwili. Kwa sababu mapigo yatakuwa mengi. Kwa sababu njaa itakuwa kubwa. Kwa sababu vita vitakuwa vingi na magonjwa yatakuwa yanatesa dunia. Lakini atakuja akatize hayo mambo. Kwa ajili ya wacha Mungu wake. Labda kwa ajili ya vinywa kama hivi vinavyonena yasiyoneneka. Hebu tusonge mbele. Kwa hiyo pia kuna kitu cha hukumu cha Mungu Baba. Kiko kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 20. Huwezi ukaacha nacho ukisema kitakuwa kikali. Wakati huu Biblia inasema mbingu zitatoweka vile vile maneno yale. Hem sasa twende katika kitabu cha Isaya mlango wa 34. Nimetumia nusu ya muda tunaohubiri kutaja kama utangulizi na kugusa sehemu mbalimbali kusudi tutakapokuwa tunasoma sasa Isaya 34 tusiwe na tashwishi, tusichanganye, tusiende tukashindwa kujua ni nini kinanenwa sasa.
Nimtende katika hizi hoja kwa ufupi kwa juu juu kidogo kwa sababu sehemu kubwa nimeshaeleza. Hoja ya kwanza inasema hasira za Bwana na ukiwa wa dunia. Hasira nini? Ni Mungu anapokuwa amekasirika. Ukiwa nini? Ni ukiwa ni pale ambapo hakuna watu, hakuna wanyama, kuna upotevu, kuna kuondoka kwa kupotea au kuondoka kwa viumbe. Ndio ukiwa. Hii tunaiona kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Ngoja niipitie haraka haraka. Isaya 34 mstari wa kwanza anasema karibuni enyi mataifa mpate kusikia, sikilizeni enyi kabila za watu, dunia na isikie nacho kijazacho ulimwengu na vitu vyote viutokavyo. Mungu anasema hivi vitu nataka visikilizwe. Wanadamu wanachokifanya wakiongozwa na Kristo, waliopewa jukumu la kubeba maono ya Mungu na nuru hii, wanavificha. Wanawaambia hivi havihusiki. Lakini Mungu sio anachosema. Mungu anasema sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Kazi yetu ni kusema. Hoja ya pili anasema, mstari wa pili anasema maana Bwana ana ghadhabu juu ya mataifa yote. Je, kuna taifa litakalobaki bila kuhusika kwenye ghadhabu? Anasema ana ghadhabu juu ya mataifa yote na hasira kali juu ya jeshi lao lote, amewaangamiza kabisa, amewatoa waende kuchinjwa. Hapo kuna mapigo. Mungu ana ghadhabu. Nishaeleza. Mfano upi ghadhabu ya Mungu baada ya unyakuo? Mfano upi hata kipindi cha dhiki kuu kitakachotangulia ghadhabu ya Mungu, nacho uwezo kwa kuita kwamba kina uhusiano na ghadhabu ya Mungu, japo hakiitwi ghadhabu ya Mungu lakini ni dhiki kubwa. Na ndio Mungu anasema kwamba hakuja kuweko na dhiki kama hiyo na haitakuwepo kamwe. Sasa hivi mtu anasema je, dhiki kuu ishapita? Haijapita kwa sababu wanadamu bado wanaishi katika amani, katika furaha, wanakula wanachotaka, wanaenda wanapotaka. Hiyo nyakati hazitakuwepo muda wote. Mstari wa 3 anasema hivi: watu wao waliouawa watatupwa nje na uvundo. Uvundo ni harufu kali. Mara nyingi uvundo ni harufu ya kuoza. Kama vinyesi vilivyooza au miili ya watu waliokufa au wanyama. Na uvundo wa maiti zao utapaa juu na milima itayeyushwa kama kwa damu yao. Ni maneno makali. Nishaeleza manake. Milima itayeyushwa kwa damu. Manake damu ita. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 14 anasema Mungu atakanyaga hasira yake kama anavyokanyaga wanadamu, kama mtu anavyokanyaga zabibu, na damu itatoka urefu, yani kutakuwa na kama mafuriko au mito ya damu. Sasa ikifika kwenye mlima kwa sababu ni nyingi, inayeyusha ile milima. Ni lugha kali kidogo. Mstari wa 4 anasema na jeshi lote la mbinguni litafumuliwa na mbingu zitakunjwa kama karatasi na jeshi lao lote litanyauka kama vile jani la mzabibu linyaukavyo na kupukutika, na kama jani la mtini linyaukavyo na kupukutika. Tuko tunasoma mstari wa 4. Anasema nini? Anasema by the way, Biblia anasema mbingu zitayeyushwa vile vile. Kwa kawaida sijajua kwa nini mbingu nazo zinaguswa. Lakini pia ni lugha ya kibiblia. Biblia inasema huwa kuna mbingu tatu. Hata ili anga liloko juu ya uso wa dunia linaitwa mbingu ya kwanza. Paulo anasema yeye alichukua mpaka mbingu ya tatu anapokaa Mungu. Sasa hajaeleza kama itaenda mpaka kwenye mbingu zake kule anapokaa, lakini kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Mbingu ya kwanza tunasema ni ile anga iliyoko ambapo tunaishi juu ya uso wa dunia. Hii inaitwa ile anga tunaona ndege wanaruka na nini au ndege za wanadamu zote hizo wanadamu zinapita hapo. Juu yake kuna outer space, sema ambapo hakuna mvutano wa dunia. Hiyo ni mbingu ya pili. Alafu kuna mbingu ya tatu, sasa hiyo ni ya kiroho ambapo anakaa Mungu. Je, Mungu hakai duniani? Nako ana makazi. Biblia inasema kiti chake kiko mbinguni na miguu yake iko duniani. Kwa hiyo tunaona kwamba na mbingu nazo manake inaonekana hii anga wakati dunia ikiwa inashughulikiwa inaangamizwa na anga linalozunguka litakuwa linatoa moshi na moto, yani manake nako kutaungua anga la juu. Hebu ngoja nitoe mfano. Ushawahi kufika vijijini ambapo wanachoma moto majani na mapori? Unaweza ukakuta kunaungua chini lakini moshi kule juu mpaka jua halionekani imekuwa jekundu. Ungasema kwamba na anga limeungua. Yaani unaweza kufikiria kama jua liko linaungua. Mimi nishawahi kuona.
Naamini wakubwa mmeshawahi kuona mlioko hapa. Kwa hiyo Mungu anasema na anga nalo na mbingu. Biblia mstari wa 8 anasema, mstari wa 5 anasema, maana niko naangalia kipengele kidogo kinachofafanua zaidi zile hasira za Mungu. Mstari wa 5 anasema, maana upanga wangu umekunywa na kushiba mbinguni, tazama utashuka Edomu na juu ya watu wa laana yangu ili kuwahukumu. Mungu atakuwa akiwa anafanya hivyo hizo hasira zake, atakuwa yuko katika kuhukumu. Mungu kinachofanya wewe na hasira na aje angamize alivyovitengeneza. Maana ni kazi ya mikono yake yote. Ni kwa sababu wanadamu wamemtenda Mungu dhambi. Sio kitu kingine. Wamekataa kumsikiliza. Kwa hiyo atakuwa anakuja kuhukumu. Kuhukumu ni kumpa mtu, kumlipa mtu sambamba na matendo yake. Hiyo ndio hukumu. Mstari unaofuata wa sita anasema upanga wa Bwana umeshiba damu. Maneno makali kidogo. Umenona kwa unono na damu ya wanakondoo na mbuzi, kwa mafuta ya figo za kondoo waume, maana Bwana ana ghadhabu huko Bozra, machinjo makubwa katika nchi ya Edom. Ni maneno mengi, ni vigumu kufafanua kila kitu, lakini kwanza maeneo anayoyataja ni lugha ya ni kama representation Kiswahili chake sasa. Nimekuwa nasoma King James muda. Haya ni maeneo ya Esau. Katika wana wa Yakobo wawili, amini wana wa Isaka wawili, kulikuwa kuna Yakobo ambaye anaitwa Israel, ndio hilo taifa la Israel, na Esau. Esau wakati mwingine, sio muda wote, hutumika kama picha ya watu waliomkataa Mungu. Haya maeneo ya Bozra, Edom ni taswira ya kumkataa Mungu. Huyu ndiye alikuwa awe mrithi wa kwanza, mrithi wa Yakobo, amini wa Isaka. Lakini Biblia inasema akachezea nafasi yake. Leo hii wanadamu tunachezea nafasi tuliyopewa. Leo hii wanadamu tunachezea wokovu tuliopewa. Waliookoka wanachezea wokovu japo wanao, hata kuchezea hauwezi kuondoka, lakini hutapata faida yake katika mwili huu na hasira za Mungu zitawaka. Lakini kwa dunia ambayo hataki hata kupokea ndo kama inaupiga na teke kabisa. Kwa hiyo unaona kama Mungu anatumia maneno haya kama kiwakilishi tu, anawakilisha ni taswira, huku anasema dunia nzima, huku anasema maeneo machache. Kwa hiyo ni lugha ile ile. Mstari wa 7 anasema na nyati anaongelea, na hapa mara nyingi akiongelea wanyama kama ambavyo Yesu Kristo anaitwa mwana kondoo. Sio kusema kwamba ni mwana kondoo kabisa, anasema mee. Ni taswira au anavyoitwa simba, sio kusema kwamba ni simba kwa maana anaposema hawa wanyama si upanga wake, Mungu anasema upanga wake umeshiba damu na mafuta ya kondoo waume na nini, alikuwa anaongelea Mungu hapigani na wanyama wale, hawajui hata ufahamu wa Mungu. Anapigana na wanadamu. Aliomba kwa mfano wake. Mstari wa 7 anasema na nyati watateremka pamoja nao na mahasai. Ni mahasai au maksai? Maksai ni wale ng'ombe wanaotumika kufanya kazi wale. Wanaokokota, wanaobeba mizigo, wanaokokota jembe la maksai na nini. Anasema mahasai pamoja na mahafari. Mahafari ni madume ya ng'ombe au ya wanyama kama ng'ombe. Na nchi yao italewa kwa damu na mavumbi yake yatanoneshwa kwa shahamu. Shahamu ni mafuta yaliyotokana na viungo vya wanyama, lakini kwa lugha hii anayotumia ni ya binadamu. Ni lugha ya mapigo kwa lugha nyingine. Usitegemee kwamba Mungu anaposema, Mungu anasema kwamba mwenye kiu aje kwangu anywe. Hana maana kwamba njoo uchukue maji ya uhai unywe, kwa maana kwamba au Kilimanjaro ndio utakuwa umepona. Ni lugha ya picha. Hii ni lugha ya picha ya hukumu ya Mungu. Damu, panga, mafuta, mavumbi yanajawa na damu, yanaonyesha kwamba kuna mapigano makubwa yanafanyika pale. Na tushaona mfano wake. Tushaona mfano wake nini? Tumeona kwenye dhiki kuu. Japo Mungu atakuwa sio mwenyewe anayepigana, atakuwa ameiruhusu ile dhiki. Alafu atakuja sasa kwenye ghadhabu yake, atakuja vita vya Magedoni, atakuja kwenye vita vya Gogi na Magogi, atakuja kwenye kiti cha hukumu cha Mungu. Vita yote hivyo. Anaendelea mstari ule wa 9 anasema Na vijito vyake vitageuzwa kuwa lami na mavumbi yake yatageuzwa kuwa kiberiti na ardhi yake itakuwa lami wakayo. Hapa naongelea vijito vinageuka kuwa lami. Kwa kawaida lugha ya kijito au maji ni taswira ya uhai na amani na shibe na hali ya kawaida na mvua kama ikinyesha na nini. Anasema sasa vijito vitakuwa lami. Wewe jiulize mito yote ya Tanzania ingeuka ikawa lami unapita na gari. Kutakuwa kuna uzima hapa Tanzania. Sasa hizi hapa Dar es Salaam tutakunywa maji kutoka Ruvu, mto Ruvu. Uwe lami. Tutakufa. Ni lugha ya Mungu kwamba anaondoa baraka zake. Anakausha mvua. Na anasema na mavumbi yake yatageuzwa kuwa kiberiti. Kiberiti ni moto. Vitu vile vikavu kavu yote vitakuwa sio vitakuwa vikavu tena vitashika moto. Jamani imeandikwa. Wakati mwingine mnihurumie. Kusoma vitu kama hivi ukaiambia dunia isitaka kuvisikia unabidi wakati mwingine uwe na akili kama kidogo kama ya kichaa. Dunia sinataka kuambia kwamba baraka zenu zimeshajaa. Mwenye gari moja atakuwa nayo 10, asiye na gari atakuwa na ndege. Yaani vitu kama hivyo. Sasa sicho alichoandika Mungu. Hivyo ni maneno ya wanadamu, manabii wa uongo wakitafuta pesa zao na wanazisanya kweli kweli. Wanazikusanya. Manabii sasa hivi serikali bora ingekuwa na watoza hata kodi angalau. Unaenda unahangaika na mfanyakazi anayehangaika Jumatatu mpaka Ijumaa analipwa mshahara labda wa 300,000, 500,000, 700,000. Nenda na hao manabii wa uongo wanaokusanya wana ndege binafsi wengine. Asiye na ndege ya kawaida jeti ana helikopta. Hao wanatakiwa angalau watozwe nani VAT. Kwa sababu wanakusanya pesa nyingi kwa maneno ya uongo.
Amina.
Amen. Mstari wa 10 anasema hivi. Haitazimwa mchana wala usiku. Huo ni moto mkali. Yaani maneno mengine makali. Moshi wake utapaa milele. Mungu anasema. Hiyo sio kitu rahisi. By the way, watu wakumbuke kwamba ziwa la moto Biblia inasema litawaka milele na milele. Twende katika kitabu cha Ufunuo, tusome Ufunuo 14:11. Labda mtu anaweza kusema huyu anaongea ongea tu. Hem twende tuone huko mbele ambapo vitu ambavyo havijatokea Mungu anavisema vitakavyokuja. Ufunuo 14:11 anasema hivi. Twende pale. Huku nyuma tumetoka kusoma anasemaje mstari wa 10? Anasema haitazima mchana wala usiku, moshi wake utapaa milele, tangu kizazi hata kizazi itakuwa ukiwa, hapana mtu atakayepita kati yake milele na milele. Hiyo sehemu itaungua milele na milele. Hiyo ni ziwa la moto sasa. Hem tusome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 14 mstari wa 11 anasema hivi. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hapana raha mchana na wala usiku hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake na kila aipokea chapa ya jina lake. Ama maneno yako tofauti kwenye Ufunuo na kwenye Isaya 14, Isaya 34. Yako sawa. Mimi naambia mimi naipenda Biblia hata kama inasema vitu kama hivi. Na ukitaka kuwa na amani na moyo wako wewe Mkristo na wewe ambaye si Mkristo. Hebu kuwa na tabia ya kuipenda Biblia ilivyo. Ipende hivyo. Utakuwa na amani. Utakuwa na amani hata kama akikemea unafurahi. Mstari wa 10 na bado tuko tunasoma kipengele cha hasira za Bwana. Baadaye tutaona mstari wa 16 atabadilisha kitu kidogo, atasema vitu vingine kidogo lakini mstari wa 11 anasema hivi. Kaati na nungu hao ni wanyama hao wataimiliki, bundi na kunguru hao ni ndege watakaa huko, naye atanyosha juu yake kamba ya ukiwa na timazi ya utupu. Kiwa na utupu, hiyo ni maneno mabaya sana. Kiwa ni watu wamekufa wameondoka. Utupu ni kitu kile kile, hakuna watu, hakuna. Maana yake wa kuchinjwa wamechinjwa, wa kuuawa wameuawa. Na hii ni lugha ya picha. Mungu atakuwa amefika hatua ya kufanya hukumu ile ya mwisho inaitwa the judgment seat.
The Great White Throne Judgment au na maneno ya King James kidogo yanatofautisha na Kiswahili na lazima kwenda huko, lakini ngoja nifafanue vizuri kusudi maana nahubiria watu wanaongea Kiswahili. Na mimi nahubiri kwa Kiswahili ndo naelewa vizuri. Japo nasoma kwa King James kusudi niepuke makosa yaliyo kwenye Biblia ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna hukumu ya inaitwa kiti cha Mungu Baba iliyo katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 20. Mstari kwanza mstari wa 11. Kile kiti watu watakapo wasiomwamini Yesu Kristo pale, Biblia inasema watatupwa katika ziwa la moto. Na lile ziwa la moto litawaka milele, yani halitazima. Kuna dini moja inajiita sijui wa Sabato, sijui watu mishikani, sijui watu gani wale watu wa Jumamosi. Wanao ibada yao ni vyakula, kutokula vyakula fulani na kunyoa na kukata nywele na kujua kuimba sana. Hawana wokovu hata kidogo. Wanakuambia fundisho lao moja wapo kwamba Mungu atakapo jehanamu ya moto itaenda, si wanaita jehanamu wenyewe, lakini kimsingi ni ziwa la moto. Anasema litaenda liwaunguze, wakishaungua wakati wapotee. Biblia inasema sio hivyo. Wataungua lakini wataendelea kubaki hai wakiwa wanasikia ule moto. Ni tofauti na mtu mweno mtupo kwenye moto dakika mbili tatu amepotea. Mungu hatafanya hivyo. Sasa ukiniuliza ungependa kipi kibinadamu, kwa sababu wale wanaongea kibinadamu, ningetamani iwe kama wanavyosema hao wa Sabato. Kwamba unaungua au pipi unapotea. Lakini kimungu ambaye ndio wa kweli na ndiye mwenye kutenda, yeye anasema hapana, hakuna kuungua na kupotea. Hem, tuende katika kitabu cha Marko mlango wa 9 pale. Niguse hilo eneo linawasumbuaga hao watu. Yaani jamani, watu wanahangaika kweli kweli. Wanafundisha vitu vya uongo utafikiri hawana Biblia. Na kweli hawana, wana lesoni za nabii mke anajiita Ellen White. Hii Ellen White. Najua nimewaudhi kweli na napenda kuwaudhi waovu au waliopotea ili kusudi sio kwa kuwachukia pana, ni ili kusudi angalau baadhi watoke kwenye kudanganywa warudi kwenye kweli ya Mungu. Hatufanyi hivi kwa sababu ya ubaya wote. Basi tunawapenda sana. Lakini kuwapenda sio kuambia vitu vya uongo ili kusudi waendelee kudanganyika, pana. Kuwapenda ni kuambia ukweli na vitu vya kutisha ili kusudi wageuke. Ndio maana yake. Biblia inasema katika kitabu cha Marko mlango ule wa 9 mstari ule wa 40 na anasema mstari ule wa 43 anasema hivi: na mkono wako ukikukosesha, niko nasoma Marko 9. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwa kigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika. Hapo huo moto umezimika, unapotea, unaondoka kweli moto au unabaki? Huyu ni Yesu anaongea mwenyewe. Kwa hiyo mtu anamwambia Ellen White amesema, hem linganisha Ellen White na Yesu sikie. Tuambieni ukweli. Yesu anasema mwenyewe kwenye kitabu chake. Mstari wa 40 anasema ambao humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Yaani ndani ya moto kana kwamba kuunguza kwa moto hakutoshi, Mungu ameweka na funza wanaotoboa na hawafi. Imeandikwa inatisha kidogo. Lakini mlango wa 34 kama unatisha lazima tuhubiri kama ulivyo. Mstari wa 45 anasema hivi, Mungu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwa kiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu ambamo humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Kwa hiyo huoni kwamba ni vitu vya kuisha na kupotea, hapana. Sasa hao funza kama hawafi wanaendelea kumtesa nani ambaye alishakufa ameshapotea? Kwa hiyo unaona kwamba funza wamewekwa na moto hauzimiki kwa ajili ya ile nafsi isiyokwisha inaendelea kuteswa. Leo somo la leo limekuwa moto mkali. Ndio ilivyoandikwa, sasa tutafanyaje? Hem, turudi pale kwenye kitabu cha Isaya 34. Isaya 34 anasema hivi, mstari ule wa ndio umeenda. Anasema mstari wa 11, kati na nungu watamiliki, bundi na kunguru watakaa huko, naye atanyosha mikono Anasema timazi na utupu. Mstari wa 12 anasema watawaitia wakuu wake ufalme lakini hawatakuwapo. Wakuu wake wote wamekuwa si kitu. Mungu anasema hii tamaa za mamlaka na tawala, hicho kitu kinashindanisha, ni tatizo la dunia. Watu wanataka ukuu na vyeo na nini. Anasema yani hata kama mtu ungemwambia kwamba njoo uwe mkuu, hata mtu amejificha kwenye pango. Na pango nalo limetosha, halijatosha kumficha hasira na ghadhabu ya mwanakondoo na Mungu Baba. Alafu atamwambia njoo uwe mfalme, njoo uwe kiongozi mkubwa. Anasema hata kuwepo. Atakimbia. Mstari wa 15 anasema miiba itamea majumbani mwake, upupu na mbigili ndani ya maboma yake, nayo itakuwa kao la mbweha na ua la mbuni. Yaani unaona kwamba ni binadamu ameondoka, kilichobaki ni wanyama. Mbweha, mbuni, nungu, anasema kaati, kaati ni kama amesema kaati sehemu fulani hapo nyuma. Kaati ni bundi. Wewe jiulize sehemu ambapo yanaishi mabundi. Wanadamu wameondoka. Mungu anasema ataleta utupu, ataleta na utupu pamoja na nini? Ametumia maneno mawili pa. Utupu na ukiwa. Maneno mawili. Kwa hiyo wanadamu akishaondoka amepigwa amefanya nini? Na ni lugha fulani ya Kibiblia, ni maana yake ndio hiyo hiyo, lakini kuna nyakati Mungu, yani hivyo vitu sio kwamba muda wote itakuwa hivyo. Itaanza wakati Mungu anamhukumu mpinga Kristo, anahukumu mnyama wa kwanza, wa pili, na nini, na kadhalika na kadhalika. Ni vitu tutakuja tu kuviona kwa undani. Lakini ufupi ni kwamba kuna hasira ya Mungu na watu watateswa. Moto utawaka. Mpaka juu. Mstari ule wa 14 anasema na hayawani wa nyikani watakutana na mbwa mwitu na beberu anamuita mwenzie, naamu babe watoto anakaa huko na kujipatia raha. Anasema wanyama hawa ambao Mungu hata hukumu wanyama. Na hapa ni taswira ya wanyama wabaya kuonyesha kwamba nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu umeondoka. Sehemu ambapo anakaa mabundi, yanakaa majoka na nini, nini sehemu mbaya. Ni taswira ya kuondoka kwa Mungu na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tunaona ni maneno yote ya ukali wa hasira za Mungu. Twende katika sehemu ya pili ya kufunga. Hoja ya pili inasema Mungu hunena katika kitabu chake, katika Biblia. Mungu hunena katika kitabu chake cha Biblia. Inaanzia mstari ule wa 16 na 17, mstari miwili ya mwisho tu. Anasema hivi: tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Leo hii watu wakisikia unaenda kuwahubiria ukawasomea kitabu, umewafukuza. Wanataka uende kuwaambia maneno yako ya uongo mdomoni mwako. Ikiwezekana uwanyonye mpaka damu, lakini hawataki kusikia kitabu cha Bwana wakasome. Yesu alikuwa anasema, je, hamkupata kusoma? Je, imeandikwaje? Jamani, Mungu ameleta neno lake akaliandika na akataka watu wamjue Mungu kupitia kwa neno lililoandikwa, sio vitu vilivyotungwa kwenye akili za wanadamu. Anasema tafuteni katika kitabu changu. Tuko tunasema kwamba Mungu hunena na watu wake, sio katika maono. Usiku Mungu ameniambia hivi. Mungu amenipa jina lako wewe, unaitwa fulani. Ni uongo tu. Maneno ya Mungu yamepitwa. Anasema nendeni kwenye kitabu changu. Nendeni kwenye Biblia kasome. Anasema hivi, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayekosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Mungu anasema haya yote niliyoyasema haya. Hizi hasira zote nilizozisema zitakuja juu ya uso wa kizazi hiki cha dunia hii. Anasema hakuna kitakachokosa. Nenda mkasome, mkathibiti. Nenda kwenye Ufunuo msome msikie. Muone nilichokisema. Msijifanye mnakataa Isaya. Ndicho tuliokuwa tunafanya hapa, tulikuwa tunasoma kwenye kitabu. Hapa nafanya kufafanua, lakini msingi wa hoja unaotoa kwenye hiki kitabu. Amen.
Mstari wa 17 na wa mwisho anasema naye amewapigia kura na mkono wake umewagawanyia kwa kamba, wataimiliki hata milele, watakaa ndani yake kizazi hata kizazi. Alichokuwa anamaanisha juu alikuwa anaongelea sasa wale watakao kuwa wameandikwa kwenye kitabu cha Mwana-Kondoo watamiliki nchi. Hii ndio hoja inayokuja inayounganisha na mlango wa 35 baada ya Mungu kuihukumu dunia na kuhukumu Wakristo walio wadhaifu, walio lichafua jina la Mungu na nini na nini, basi atakuja wasamehe watu wake. Na anaieleza kwenye kitabu cha Isaya hii 35, ndio wiki ijayo tutakuwa pale. Sasa huu mstari unaona kwamba anaanza kuelekea katika kusamehe kwake wale waliopona, lakini haitazuia ziwa la moto kuendelea kuwaka. Haitazuia waliokataa jina la Yesu wakashika dini zao za uongo, wakawa wana virozari vyao wanaviabudu walivyojichongea wenyewe kwa udongo na kwa miti. Haitamzuia, lakini wale waliomuamini Yesu Kristo hawatapotea. Ni kama Ibrahim alimuuliza Mungu wakati Mungu anaenda kuichoma Sodoma na Gomora. Hali kama hii ambayo Yesu alisema ni mfano wa mambo yatakayokuja kwenye uso wa dunia. Ibrahim alimuuliza Mungu akasema, Bwana, je, utawaangamiza wenye haki wa Sodoma pamoja na mashoga wa kule? Mungu akasema hapana. Wenye haki kama wako 50 nitauponya ule mji. Na ile ilikuwa ni nyakati zile, lakini hatima ya dunia hii hata kama wenye haki wangefika milioni bado hii dunia itaungua na mbingu zake. Lakini wakaenda katika mahesabu yeye na Ibrahim anapiga mahesabu na Mungu anapiga mpaka wakabaki watano. Hawakutosha. Mungu akasema sasa hawa wenye haki hata kama hawazuii huu mji wa Sodoma na Gomora na miji ya jirani kuungua, basi nitawatoa, nitawaponya. Ndiyo tutakao tunakiona wiki ijayo kwenye mlango wa 35. Mungu awabariki sana. Tutaishia hapa. Baba mbinguni nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Hata kama Mungu ni kali, ni neno lako. Kwa sababu wewe ni mtakatifu Mungu. Tunakuomba Baba uendelee kutufundisha kusikiliza neno lako, liwe la kutufariji, liwe la kutukanya, liwe la kutukemea. Mungu, tusiwe wale wa Kristo wenye kutaka kusikia tu tunavyotaka sisi. Tuwe tayari kusikia yale yote yatokayo katika kinywa chako. Mungu tunakushukuru kutupa neema hii. Wabariki wote wanaofuatilia neno masomo haya kutokea mbali na walioko hapa. Baba tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amini na kupokea yote. Amina.